Mtazamaji, ama kweli hii serikali ni ya uongo, kipindi ambapo wanasema kwamba wameweza kuokoka. Tumekuwa tukiambiwa kwamba mbolea imeweza kuwekewa ruzuku, yaani subsidy. Kipindi ambapo Wakenya wanataka unga uweze kuwekewa subsidy, lakini haujaweza kuwekewa. Akasema kwamba tunataka kuanzia mbolea ili iweze kuelekea kwa wakulima, iweze kulima, mavuno yavunwe, ndio tuweze kupunguza nini gharama ya maisha nchini. William Samoei Ruto aliweza kumake one big mistake, kuweza kunyoshea kidole cha lawama Russia, eti kwamba Russia ina support coups ama ukipenda mapinduzi katika kanda la Afrika. Mtazamaji wangu, kile ambacho nataka nikueleze utaenda kushangaa. Kile ambacho nakuomba, keti kitako, usitingizike. Nadhani kwamba umekuwa ukiona hapa nchini tunaambiwa kwamba kuna mbolea ambayo imeweza kuwekewa ruzuku, yani subsidy, kutoka shilingi 7,000 ikakuja mpaka shilingi 3,500. Mnamo tarehe 2 Agasti mwaka 2023 kutoka Ikulu Kuu siku ya Jumatano, Bwana William Samoei Ruto aliweza kusimama tisti na kuweza kutangaza kwamba mbolea ambayo ilikuwa inauzwa shilingi 3,500 imeweza kuteremshwa tena mpaka shilingi 2,500. Njoo keti kitako niweze kukuelezea jinsi ambavyo Russia imeweza kumwanika kuhusiana na mbolea ambayo anawauzia Wakenya, ambayo anapaswa kuwapea Wakenya bure bilashi bila kulipa pesa yoyote. Jina langu ni Mr. Igoit. Haujaweza kukosea kuweza kubonyeza kutizama video hii, manake unataka uweze kuelimika na uweze kujua mengi zaidi. Tafadhali kila ambacho nakuomba, chukua sekunde yako 1, 2, 3 uweze kupiga subscription ili uweze kujiandikisha kama mwanachama wa kituo hichi nambari moko nchini. Mweze kuona mtazamaji, ukishapiga sub, turn on notification bell, alafu uweze kugeukia upande mwingine mtazamaji wangu, uweze kulike video. Ukitaka watu wengi wa Kenya wengi waweze kujua jinsi ambavyo wanazidi kulaghaiwa kwa kuuziwa mbolea ambayo imeweza kupeanwa hapa nchini iweze kuwa ya free, yani Wakenya waweze kupewa free of charge. Tafadhali share to many groups as you can. Kipindi ambapo unaendelea kutusemeza, tafadhali tujulishe eneo lako. Kama uko ndani ya +254 tujulishe mkoa wako. Kama uko nje ya taifa la Kenya tujuze mahala ambapo upo. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji, title: Mystery over Russia fertilizer donated to Kenya. Wameweza kuanikwa peupe, walienda kukosea kutishia Russia eti kwamba wanasupport mapinduzi Afrika. A section of Kenyans has raised questions over 34,000 tons of free fertilizer that the Kenyan government received from Russia as a donation to boost food production after a video emerged of President Vladimir Putin listing the beneficiaries of the inputs on Wednesday, August 2. Unajua nini mtazamaji wangu? Bwana William Samoei Ruto aliweza kutishia Russia mnamo siku ya Jumanne August 1st. August 2nd, video imeweza kutoka Russia ambayo inaonyesha kwamba Kenya waliweza kupewa mbolea ambayo ilikuwa ni ya free of charge, waweze kupewa wakulima bila kuweza kuwauzia. Alichokoza nyuki. Sasa hivi watu washajua kwamba yeye Bwana William Samoei Ruto ni mkora. Na more is coming and more is coming from Russia. Wait and see. Vocal government critics and some opposition figures have claimed that the government sold the same fertilizer to farmers at a subsidized rate instead of distributing it for free as required by Russia. Viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kuleta maswali pamoja na Wakenya wakieleza kwamba hii mbolea ambayo Russia imeweza kupeana bure kuja hapa nchini ndio inauziwa Wakenya, kwamba imeweza kuwekewa ruzuku, wanauziwa kwa bei nafuu.
Hizi pesa ambazo wamekuwa wakipata kutoka kwa wakulima wanachukua wapi? Ndugu zetu Kalenjin ama ndugu zetu wale ambao wanaunga Bwana William Samoei Ruto, wale ambao wanapinga maandamano ya baba, eti kwamba wameweza kupewa mbolea ambayo ni ya free of charge. Mumeweza kusikia kwamba mbolea iliweza kukuja hapa nchini ikiwa ni ya free, lakini sasa hivi mnauziwa. Putin, in an address to African leaders at the just concluded Russia-African Summit in St. Petersburg, said that Kenya and Malawi were the first beneficiary of the fertilizers and more countries could soon join the list. Unajua kuna mkutano wa Africa Summit ambao unaendelea upande wa Afrika Kusini ambapo Ruto hajaweza kwenda. Bwana Putin alipokuwa na address the world kupitia kwa mtandao, unajua aliogopa akikuja South Africa ataweza kukamatwa kwa sababu ICC imeweza kumwekea wanted. Alikuwa na address kupitia virtual ama ukipitia kwa mitandao ya kidijitali, aliweza kusema kwamba Malawi na Kenya waliweza kupata mbolea ya free of charge. Hey, President Putin says Russia give Kenya ama gave Kenya 34,000 metric tons of free fertilizer. Question to Agriculture CS Mithika Linturi, where is the donation? Former Mukurweini MP Kabando wa Kabando aliweza kuuliza. Yaani Russia ikaweza kupea Kenya mbolea ambayo ni ya free of charge 34,000 metric tons. Lakini CS Linturi hajaweza kusema mahala ambapo mbolea hiyo ipo. Kabando wa Kabando akaweza kumuuliza. Putin in his statement insisted that the fertilizer was supposed to be distributed to farmers for free. Get it right. For free, which further raises questions as to where the large consignment went. Putin ameweza kusema kwamba mbolea ambayo aliweza kupeana kuja nchini Kenya ilikuwa ni ya bure bila kulipa chochote. Kitu ambacho kimeweza kuuliza ama kimeweza kufanya Wakenya kuweza kujiuliza maswali, mbolea hiyo iliweza kuenda wapi? Msemaji wa mawasiliano ama msimamizi wa mawasiliano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye ni Bwana Philip Etale akaweza kuandika hivi kwenye mtandao wa Twitter: President Vladimir Putin donated over 30,000 metric tons of fertilizer, of free fertilizer to Kenya, and he insists it should have been provided to farmers free of charge. ODM Communication Philip Etale stated. Umeweza kusikia mtazamaji wangu, mbolea ilikuwa inapaswa kupewa wakulima free. Kwa hivyo Wakenya wote hapa ambao ni wakulima walikuwa wanapaswa kupewa mbolea ya free ili iweze kuchochea mavuno yaweze kufanya nini? Kuletwa, alafu waweze kufanya nini? Waweze kuvuna mavuno hayo, Wakenya waweze kupata chakula. Pesa hizi ambazo wakulima wamekuwa wakiuziwa mbolea free of charge 3500 zimekuwa zikienda wapi? Ndio ukiambiwa serikali ni ya majambazi hautaki kuamini. During the Russian African Summit, Putin announced that his government had exported 10 million tons food and farm inputs to poor countries. Hatujui kama Kenya iliweza kupewa. He noted that 262,000 tons were still stuck in European ports as a result of the sanction imposed by the West. Unajua kuna ile vikwazo ambazo ameweza kuwekewa kwamba Russia inaua sijui ni Ukraine kwa sababu ya mauaji kule, vyakula ambavyo ni vya bei, yani vyakula ambavyo ni vya misaada havipaswi kukuja katika mataifa ya Afrika kutokana na sheria kutoka Marekani, mataifa ya West. Mweza kuona the Russian president claimed that it was the West that interfered with the supply chain of goods to Africa while accusing the Asia, a country, of causing a global food crisis. Umeweza kusikia? Yeye amesema kwamba kuna mpango wa kuweza kusaidiana chakula kuja Afrika. Haya basi, sikiliza ahadi za Ruto ambazo ni za uongo.
Questions over the whereabouts of the fertilizer donated by Russia came even as the government promised to expand the subsidy program to benefit more farmers. Wakenya wanazidi kujiuliza maswali zaidi. Mbolea ambazo ziliweza kupeanwa kuja hapa nchini ziko wapi? Kipindi ambapo Bwana William Samoei Ruto anaendelea kupeana ahadi kwamba anaendelea kupunguza ama ataendelea kupunguza mbolea kwa iwe kwa bei nafuu ili wakulima waweze kupanda. Sidhani, sijui kama mtazamaji wangu unanielewa kile ambacho nakuelezea. On Wednesday, August 2nd, President William Samoei Ruto promised a further drop in the prices of fertilizer. Ruto announced that 50 kg bag of fertilizer will decrease from 3,500 to 2,500. Kile ambacho nimeweza kukuelezea mtazamaji wangu. Russian fertilizer deal. Sikiliza jinsi ambavyo fertilizer hii ama mbolea hii iliweza kukuja nchini Kenya. Russia on May 31st, 2023, the 34,000 tons was received by Agriculture CS Mithika Linturi and the Russian ambassador to Kenya. Hilo jina likanikalia ngumu, siwezi nikalisoma kwa sababu nitaweza kusoma vituko hapa, mnaweza kunichekelea. Was received at the port of Mombasa. Wanasema kwamba tarehe 31 Mei mwaka 2023 Waziri wa Kilimo Mithika Linturi pamoja na ambassador wa Russia walienda wakapokea mbolea ambayo iliweza kukaa donated kuja Kenya free of charge, wakulima waweze kupewa. The CS noted that the fertilizer will be reformulated to produce 100 and 200 tons before it was transported by the standard gauge railway and made available to farmers within weeks. Alafu kasikia Mithika Linturi akasema kwamba wanataka waweze kupunguza zile mbolea into 100, sijui ni into 100 kg, 200 kg ili siweze yani kukaa affordable kwa wanunuzi ama wa Kenya, kila mmoja aweze kupata hizo mbolea, alafu ziweze kukaa transported, ziweze kusafirishwa kutoka Mombasa kuja upande wa Nairobi kupitia kwa gari la moshi ili Wakenya waweze kupata mbolea hizo. Umeweza kulielewa? Tumeelezana, tumeweza kuelewana. Sasa hivi umeweza kujua mbolea ambazo zinauzwa hapa nchini kwa bei nafuu ni utawala wa Ruto, ziliweza kutoka Russia. Putin ameweza kusema kwamba aliweza kupeana mbolea hiyo free of charge. Sijui kama nitaweza kupata kanda hiyo ya Putin, lakini si atakuwa anaongea Kirasha? Si atakuwa anaongea Kirasha? Kwa sababu Azimio wameweza kuisha kusema kwamba mbolea hii iliweza kupeana kuja hapa nchini free of charge. Free of charge. Free of charge. Lakini sasa Wakenya wanauziwa. Wakenya wanauziwa, mtazamaji wangu. Sasa ndio nauliza mtazamaji wangu, kama serikali ambayo ipo mamlakani ndio inauza mbolea ambayo umeweza kupewa free of charge. Kama mbolea ambayo imeweza kupeana kuja hapa nchini Kenya na Russia ndio inauzwa. Hii kanda mbona imeniweza kunikosa hapa hivi? Hii kanda nilikuwa nataka tuweze kuicheza hapa hivi.
Природное богатство, мощный потенциал развития, разнообразие народов и культур,
Hii kanda
Mali, Somalia.
nilikwambia atakuwa anaongea kinini? Kifaransa. Sijui ni Kifaransa, Kirussian. Hatungeweza kuelewa, lakini umeweza kujua kwamba mbolea iliweza kuletwa hapa nchini ikiwa ya free, lakini ndio mnauziwa kwa bei nafuu. Sijui mtazamaji, maoni yako ni yepi? Na unajua haya yameweza kutokea kipindi ambapo bwana Putin, yani bwana William Samoei Ruto aliweza kuonya Putin dhidi ya kuingilia mapinduzi hapa nchini ama Afrika. Na Putin ameweza kuamua sasa kuandika kwamba aliweza kupeana mbolea kuja nchini Kenya ya free, lakini mbolea hiyo ndio mnauziwa kwa bei nafuu. Wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya mbolea kuja hapa nchini kwa bei, yani kwa kupewa kwa msaada, lakini serikali imeamua sasa lazima iweze kupata kitu kidogo. Na ndio unasikia serikali inasema eti kwamba tumeweza kuanzia kwa upande wa mbolea, kuweka subsidy kwa upande wa mbolea ili tuweze kuhakikisha kwamba Wakenya wanavuna mavuno ambayo yatakuwa yanasaidia.
Badala ya pesa hizi ambazo Wakenya wamekuwa, basi si wachukue hizi pesa ambazo Wakenya wamekuwa wakinunua mbolea waweze kuwekea unga subsidy. Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio bila uoga. Usicheze mbali.